Muktadha wake wa kwanza ilikuwa ni kukubaliwa na Mungu. Adamu alipoona hana ule utaji, hana ile vazi la utukufu aliyovikwa na Bwana Mungu aliyemvika baada ya dhambi, akaona haya, akaona amepoteza, akajificha, hana ukubali wa Mungu, akajaribu majani ya mitini, na Mungu akasema huwezi, huwezi Adamu, huwezi. Kwa sababu hiyo ninakuvalisha mavazi. Ajenda yake ya kwanza ni kukubaliwa, na kwa sababu ya dhambi leo tunapoyavaa haya ambayo ni ya muda mfupi yanayochakaa, ni kwa ajili ya hali ya hewa, kustiri mwili usipate madhara, kwa sababu maisha tena hayako nyumbani, maisha yako ugenini, yako kwenye kulemewa, yako kwenye kuugua, yako kwenye mauti. Vazi ni kukubaliwa, na Mungu akamvika Adam na mke wake vazi la ngozi. Tafsiri ile ile ya mstari wa 15, uadui na uweka na utahusisha uhai, na hii ndiyo ishara. Adamu, vaa ngozi, maana yake hautaweza kukubaliwa vile unavyofanya kwa kuchukua majani ya mitini. La, matendo yako yote, juhudi zako zote zitakazotumika ili ni kukubali wewe hazitafaa chochote. Vua, chukua vazi hili la ngozi. Maana yake mwanadamu hujawahi umba uhai, nitatoa uhai ili nikuvike wewe vazi la haki yangu. Haleluya! Na ndio maana Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 18, Yesu amesimama mlangoni anabisha, anasema ukikubali, nunua kwangu vazi upate kuvaa, ufunike uchi wako. Sio uchi huu unaoonekana huu unaovikwa mavazi haya, lakini maana yake ili niweze kukubali nikupokee wewe urudi tena kwangu, unahitaji tendo nitakalofanya mimi mwenyewe. Haleluya! Naambia wapendwa, jioni ya leo usihangaike kufanya jambo lolote jema kana kwamba katika hilo jambo jema linakupatia kuokolewa na kusaidia kupata ukubali. La hasha! Vua mavazi ya majani ya mtini, hayawezi kutupatia ukubali. Vaa vazi la ngozi na Mungu amelitoa. Habari njema ni hii, kabla hawajafukuzwa kutoka bustani ya Eden walivikwa mavazi ya ngozi. Maana mstari unaelezea sura ya 21, sura ya 3 mstari wa 21, akawavika vazi la ngozi, na ndipo